Yeye aachi, hajui kuacha. Wako wanaume wanajiita vidume, wanajua kuacha. Wanaunalia, uliachwa, ukaumizwa, ukatendwa. Leo namtangaza, anaitwa Yesu, kidume wa vidume, anayejua kupenda. Jamani, amina, haleluya, haleluya, glory. Anaitwa Yesu. Jesus, Jesus. Yule jamaa nampenda Yesu. Wanapotuacha, wanapotusingizia, he always coming in and risk the situation. Nakumbuka yule mwanamke, unajua the principle ya Torati, akamatwe mzinzi peke yake, ilipaswa akamatwe mtu na yule aliyefanya naye. Lakini walivyokuwa wabaguzi, wanaume wale, Mafarisayo wale, wakakimbiza mwanamke, wakaleta miguuni kwa Yesu, akamwambia amezini Rabi, tunataka tupige mawe, Torati inasemaje? Nampenda Yesu mwenzenu, namtangaza Yesu. Akasema huyo mwanamke muache, mimi nikipenda najua kusamehe. Yuko Yesu siku ya leo, hajalishi nini umefanya, nimekatisha maisha yangu. Anaitwa Yesu, amesamehe watu, amesamehe makahaba, leo ni wahubiri, amesamehe makahaba, leo wanandoa, amesamehe wajinga, leo ni watu wakubwa, amesamehe walioua, leo ni watu wa Mungu. Akawaambia, come on guys, if there is anybody among you who is sinless, who has committed no evil, let him throw all the first stone, let him cast the first stone. Yakaanza kujiangalia, ili limezini jana, lina wanawake watano, ili limedanganya na ili lingine limedanganya. Baba naenda mkesha, nitalala huko, kumbe litakaa mpaka saa 7 alafu litachomoka. Baba alishaona, anaitwa Yesu. He knows the end from the beginning. Anaitwa Yesu. Alijua utakuja leo na ana shida na wewe. Watu hawajuagi Yesu ana shida na wewe. Kama umekaa na jirani mwambie neighbor, Yesu ana issue na wewe. Mwambie Yesu ana issue na wewe. Mwambie Yesu ana issue na wewe. Jamani, amina. Be blessed my daughter. Akasogea akamwambia, oh, wait, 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 hold on. Kama kuna mtu yuko sinless, hajawahi fanya dhambi, apige huyu mama jiwe. Majamaa yakaangusha mawe, yakaondoka. Alafu Yesu anamwambia, this is amazing love baby, come. Dada akaja akamwambia, even I condemn you not. Hata mimi sikuhukumu binti yangu, ila sin no more. Nimekuja kukwambia usiku wa leo, pendo la Bwana linakuita vijana, pendo la Bwana linakuita binti, pendo la Bwana linakuita, usijifiche. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya. Hili pendo lina tabia kama 28, siwezi maliza. Coordinator atasema, we jamaa vipi, maliza. Niongee kama mbili. Like two, I think that will be enough. Yeah. This love, this love, this amazing love. Number one requires sacrifice. Sacrifice. Anakuambia anakupenda, ameweza sacrifice chochote. Usiwe mjinga. Wengine wako form 2 eti wanapendana wote vilaza, ujinga. Hajawahi kupata hata 90 physics. Mjinga, acha ujinga. Come back to Jesus this night. Acha utoto. Nisikuwahi kuwa kilaza. Na utukutu wangu wote Yesu alinibariki akili. Utukutu wote. Kaambia Yesu, wasinitukane.
Saidie tu. Unajua kumnyima mtu vyote, usinyime akili. Jamaa anakuja, baby, you know, I feel nini? Sipendi vidada vijinga. Of course, yes, I know. You know what? What do you know? Of course, I can understand. What do you understand? Siwezi kula, unaumwa. Kufunga tu huwezi, utaweza wewe? Hata maombi ya Ijumaa hayawezi. You don't feel like eating. Jambazi mkubwa wewe. Wewe vinaniuma mi baba wewe. Me, you know, I'm a dad, you understand it. Sipendi vidume vilaza vijinga vina mbele wala nyuma. Baby, you know, I have future. Future ndo nini? I have future with you. Unajua maana ya future wewe? Mtaishi wapi Dar es Salaam? Wewe mwenyewe uko kwa babako. Come on, my girls, I need you to speak and ask a question to this man. Learn to ask questions. Usiwe desperate like crazy. Hata uwe 40 utaolewa with the honors and respect. Sasa nimeona, my God, my God, 22 mjinga una mapepo. 22, the time, you know, the time, miaka imeenda, una miaka mingapi? 23 now, almost nini? Come on, huyu Yesu, huyu Yesu huyu anajua mme wako na mke wako. Tulia kwa Bwana. Huyu Yesu pendo lake halitakuuza, halitakutoa. Jamani, amina. Jamaa wanaanza kunimind hapa. Huyu jamaa katokea wapi? Atakuharibu issue, usiharibu issue. Usinimind, nitakuharibia kweli ujue. Wewe unajua? Unauliza maswali. Wewe unaujua upendo. Simple tu, unaujua upendo baby, mwite tumuongezee uzito. Unaujua upendo baby? Yeah, of course, you know. Of course. Naambia nimeaga leo nyumbani. Sijui utanipeleka wapi. Ah, you can't be serious. Wewe unaujua upendo? You can't be serious. I need some time. Some time gani? Wewe unajua mahali? Naongea Yesu hapa. I'm talking about this wonderful man. Huyu Yesu nisikie hata wakaka. Ukimshika Yesu like crazy. Ukimlove like crazy. Yesu anaweza kukulipia chochote, trust me. Nimeona. Come on, I've seen it in my life. Mwambie Yesu, I'm crazy preaching. Mi tangu ni maana nikutane na Yesu. Nikutane na Yesu. Nikiwa shule, nikutana na shule. Usikii niendelea kuwa muuni tu. Nikutana na mimi, nikutana naye mapema, aliniwahi. Ule uhuni nimeufanya mwanangu kama miaka, yani kama papa kufumba na kufumbua, jamaa akanidaka. Amazing love ikanidaka. Akaniambia cha utani, not now, not no more. It is stop. Hadi majamaa zangu nakumbuka those days. Wakaniambia guys, I say mimi na surrender, naamua na surrender, I'm serious. Ah, Greg, hautakuwa unaumwa mwanangu, unazingua. Mbona bado wadogo ujue? Hatujafanya hata issue ujue. Ah, Greg, acha utani. Leo nikikutana nao, huyu Yesu nikutana nao, wengine kama wajomba zangu watamani wamkie shikamoo wangu, kumbe nini tulikuwa wote yani. Wamechoka, wamepigika. Nje ya upendo wa Bwana hakuna maisha. Niwaambie vijana, nje ya upendo wa Bwana iko kaburi, iko dharau, iko magonjwa, iko fedhea, lakini ndani ya upendo wa Bwana naiona heshima, naiona neema, naiona baraka, naiona hatima nzuri. Jamani, amina. Sacrifice. Sacrifice. This amazing love require sacrifice. Alifanya mwanamume mmoja anaitwa Yesu. Kama hauna in this night umeingia kwenye ukumbi haujampata Yesu, nakwambia kweli mwanangu. Naijua dunia ujue.
Mimi sasa Dar es Salaam tu, Yesu kanipeleka viwanja mwenyewe mpaka naumwa, mbali sikia kuumwa. Viwanja vizito, naambia Jesus, hivi ni mimi au? Ah, Jesus, kama ni mimi acha nijifinye, najifinye. Vinauma ndio mimi. Naambia thank you Jesus. Mwanangu sio nimetoka Magalo kanichukulia fresh. Mimi Yesu kanitingisha, yani tumetinga na Yesu viwanja vizito. Ushapanda kwenye ndege mpaka ujue unaenda wapi. Unacheki movies naisha, unacheki movies naisha, unaangalia na nini, unapewa mpaka blanketi, unalala, unaamka. Ukifika namna hii angalau airport ile jengwa yetu nzuri. Shika airport mpaka unauliza jamani, uchukue basi hapa naenda wapi nitapotea. Sorry, yani hamna ujanja, yani help me. Sorry. Ukijidai unajua unapotea. Nikamwambia guys, I'm from Tanzania. Umenielewa? From TZ mwanangu Bongo. Help me. Kuna mageti kama mvua, unatokea wapi? Yesu kanipeleka viwanja mwanangu, sijapotea nikikuhubiri ujue. Sio kazingua ujue, ujamaa katokea hapo sizingue. Yesu hakuelewi hapa. Na wokovu wako wa shilingi 100. Leo umejaa roho, kesho hujai. This love requires sacrifice. Oh, Yesu alijitoa, na wewe unatoa nini usiku wa leo? Jitoe kwa Bwana. Paulo anaandika kwa Warumi, itoeni miili yenu leo kuwa dhabihu takatifu. Toa mawazo, toa maneno, toa maisha. Jamani, amina. Nyie mwangalie duniani, kwani kule Yesu anataka vijana waliojitoa, sio wanakuwa lobolobo. Kwani uongo? Si amuone wakina Konde Boy wale wamezamilia, wamejitoa. Unafikiri sijui kwani mimi nakaa mbinguni? Nakaa Bongo. Ndio hicho kilichopoza ulokole, ukajidai kama watu. Yaani una pretend. Yaani mimi ni pretend simjui Konde Boy. Wewe si unaumwa nini? Majamaa yananitiaga hasira yanavyojua kujidhabihu. Wanajitoa wale jamaa wewe. Tuache Bongo, twende viwanja vya mbali. Twende viwanja. Unajua kina Jay-Z wanasema, hai so nimeuza roho yangu, nafsi yangu, nimeuza kwa Satan. Yaani sija sacrifice, nime sacrifice everything about me. Wewe umetoa nini? This amazing love calls tuweze kufanya kitu this night. Kama tulivyocheza vile. Nilikuwa nawaangalia, nasema nawasubiri baadaye mwanangu sintaitwa. Mwambie mwenzako hiyo haitoshi, huo utani. Hata wenye malowani wanazikiri. Wanazikiri kushinda wewe. Haitoshi wewe. Nikarudi kule kaka kachoka, tumeplace leo. Hiyo sacrifice. Unampa nini Yesu this night? Unampa nini Yesu this night? Unampa nini? Unampa nini Yesu this night? This is amazing love. Unampa nini? Hataki malipo, unampa nini? Wako wapi vijana wanaweza kujitoa tena leo? Wako wapi vijana ambao watasema Yesu, alisiwaiti mwe wachungaji kama mimi. No, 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 no. I'm not doing that. Wako wapi watakaojitoa? Wanasema liwalo na liwe, ikiitwa maombi nitaomba, liwalo na liwe, ikiitwa kufunga I'll fast, liwalo na liwe, ikiwa mkesha hata pasipo nyimbo, I will go. Come on. Wako wapi wale vijana? Leo I'm telling you pastor na elders, tungetoa vyombo hizi na tungewaambia praise muingie kwenye maombi yenu kule mnaingiaga kwenye vyumba. Kuna watu tungebakia saizi 10. Haya, amezingua mwanangu kwa hamna vyombo umeona. Haya, tuna kizazi kisichojitoa. Kizazi chenye kujionea huruma. Yaani kuna watu hapa ninavyosukuma, Mungu wangu tutaimba saa ngapi? Yaani na hapa sijakuombesha bado. Sijakuombesha mwanangu hapa.